Siku ya wanawake duniani, ukiwa kama mwanamke unajivunia nini katika nafasi yako?
Kwanza nina furaha kuona kwamba siku ya wanawake duniani ikiwa na mimi bado ni hai na nikiwa nimo kwenye nafasi za uongozi. Kiukweli ninajivunia kuwa mwanamke, lakini pili ninajivunia kuwa naibu meya manispaa ya mjini, maanake ukija manispaa ya mjini mimi ni kiongozi ninayeongoza wanawake wenzangu, lakini pia na nyinyi wanaume mkiwa nyuma yetu.
Naam. Na Waswahili wanasema katika mafanikio ya mwanaume basi kuna mwanamke pembeni.
Hakika.
Na hongera huyo mwanaume ambaye yuko pembeni pia, ambaye anapata mafanikio kupitia wewe pia.
Asante. Asante sana.
Mimi nataka kufahamu kwa kiasi gani umekuwa ukijibu maswali ya wanawake wenzako katika kutatua zile shida, changamoto mbalimbali.
Kiukweli ukishakuwa kwenye vyombo kama hivi vya kuweza kuwasaidia wanawake wenzio, lazima uonyeshe utayari. Uonyeshe utayari na ubebe ile shida ya mwanamke mwenzio, uibebe kama yako. Na kiukweli tunapambana. Tunapambana kuhakikisha kwamba tunafanya kazi kwa pamoja, lakini pia kuhakikisha wanawake hawa tunapata fursa kwa pamoja, lakini pia kwenye vyombo vya maamuzi kama hivi kuhakikisha tunakuwa wengi wanawake ili kwenda kusaidiana. Na tunapoleta hoja za kuweza kuwasaidia wanawake tuweze kushikamana kwa pamoja, lakini pia kuhakikisha kwamba hoja zinazokuja dhidi ya wanawake tunazibeba kama zetu, na mwisho wa siku kuhakikisha kwamba tumefanikiwa na tumevuna matunda kwa umoja wetu wanawake.